Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia nyote katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, mwambie niache nisikie neno la Mungu. Acha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameniweza kuniwezesha katika muda huu kwa kunipa kibali ili tuje tujifunze neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu ambacho najidaia kwa sababu ni ushindi mkubwa sana, kwa sababu kuna wale ambao hawezi kupata huu muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu kitu cha kwanza amenipa afya nzuri, amenilinda, sigonjwi, niko mzima, na pia ameniwezesha nikawa niko hapa madhabahu. Kwa hiyo acha tumpigie makofi Mungu wetu. Pia kingine namshukuru sana kwa baraza letu ambao wameona kwamba leo ni lazima tuchangie neno la Mungu. Kulikuwa na watu wengine hapa ambao walipashwa wanipatie neno la Mungu, lakini wakaona kwamba mimi mwenyewe ndio nisimame hapa ili tuchangie neno la Mungu. Tunasema baraza, Mungu awabariki. Kwa hiyo kama kawaida yangu, mimi huwa sikawii, nitachukua muda hata kama vile tu amechukua muda kidogo, lakini nitajaribu kufanya vile ambavyo Mungu ataniongoza. Bwana asifiwe sana. Ya sitajitambulisha, mnanijua kila siku, mnanijua ni yule yule jana na hata leo ni vile vile, hatabadiliki, lakini tu ni anaitwa Francis. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninawapenda sana, nasema Mungu awabariki. Mnapokuwa hapo mnanibariki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nyinyi bila kuwa hapo mimi siwezi kusimama hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini mkiwa hapo na mimi napita nabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana niko hapa na nashukuru sana kwa wale ambao wanashinda wanatuombea. Tunasema Mungu awabariki. Mungu awabariki wale ambao wanashinda. Kuna watu ambao hawalali. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawalali, wanashinda wanaombea hii madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hao watu wasinge kuwepo, ndio maana kuna vitu vinayumba yumba. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wale ambao wako wanafanya hiyo kazi. Tunasema Mungu awabariki. Hatuna kitu cha kuwapa, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Kwa hiyo bila kuponda muda, leo tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo tunaenda kujifunza neno la Mungu ambacho kichwa cha neno inasema Mungu huwezi kusahau watu wake. Mungu hawezi kusahau au kuacha watu wake. Bwana asifiwe sana. Hata kama uko kwenye hali gani, Bwana asifiwe sana. Hata kama uko kwenye hali gani, Mungu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile mzazi hata ufanyeje, mtoto hata ukose ufanyeje, lakini tukale kama moyo kama mzazi kataendea vile vile. Bwana asifiwe sana. Mzazi atakasirika, atafanya nini, lakini atakumbuka yule mtoto nilimbeba miezi 9. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema kwamba lazima kwanza yule mtoto afanye nini, arudi. Bwana asifiwe sana. Hata Mungu ndivyo alivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu ufanyeje, uwe mwenye dhambi ufanyeje, lakini Mungu hawezi kuacha kamwe. Bwana asifiwe sana. Mungu hawezi kukuacha kamwe, bali Mungu anaendelea kuwa pamoja na wewe. Japo kuwa tu kuna kipindi anasimama pembeni ili uangalie kwamba wewe mtu unavyofanya ni vitu gani. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye anakuwa karibu yako ili akusogeze urudi kwenye katika zizi lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo acha kwanza tujifunze neno la Mungu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana. Tutasoma Yohana kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 13.
Yohana nyaraka
Nyaraka Yohana. Yes, mstari wa kwanza hadi 13.
mstari wa kwanza sura ngapi?
Yes. Kwanza.
Sura hii moja mstari wa kwanza hadi 13.
Yes. Yes.
Tunasoma katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 1 mstari wa kwanza hadi 13. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, Tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona tena, twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. 3. Hilo tuliloliona na kulisikia kwa wahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. 5. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamuna ndani yake. 6. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. 7. Bali tukienda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwana wake yatusafisha dhambi yote. 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. 10. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma tena wa Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu kwanza 11 hadi 13.
Tunasoma Injili ya Yohana sura 1 ile mstari.
Mstari wa kwanza utaanzia 11 hadi 13.
Okay. Tunasoma Yohana Injili 1:11 hadi 13. Neno lake linasema hivi: alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii Injili ya ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu ni kwamba Mungu, ukiangalia katika Mwanzo, Mungu aliumba dunia. Bwana Yesu sana. Mungu alipoumba dunia akaumba na kila kitu chochote. Baadaye akaumba ardhi. Akaona ile ardhi hakuna kitu ambacho atafanya, lazima aumbe nini? Aumbe mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile jinsi ambayo alituumba sisi sote, alituumba katika mfano wake. Bwana Yesu sana. Lakini baada ya kufanya katika mfano wake, baadaye tena akaumba wanyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatofautisha akasema kwamba hawa ni wanyama na hawa ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akaendelea tena kumpenda yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kupenda yule mwanadamu, Biblia inasema kwamba akaamua akafanya nini? Akatoa hata mtoto wake anayempenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ambaye anaweza kutoa mtoto wake kama hampendi? Nani ambaye yuko hapa? Sema kwamba okay, mimi kwa hivi sasa nataka utoe huyu mtoto wangu, yani nataka nimtoe. Nani ambaye anaweza kufanya? Hakuna. Bwana Yesu sana. Lakini kwa sababu yeye ambaye yuko mbinguni alikubali, akateswa, akateseka kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kwa siku ya leo tupo hapa, na ndio maana kila kitu chote kinachofanyika Mungu anakuwa yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu hana ubaguzi. Sisi sote mbele ya Mungu tunaonekana sisi wote watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa sana sana kwa wale ambao ni waaminifu, kwa wale ambao walimwaminifu, kwa wale ambao walikubali, wakasikia neno lake, wakakubali, wakatii yale matii ya Mungu, ndio maana hao sasa Mungu hawezi akasahau hata kamwe. Bwana sio sana. Na ndio maana hata leo, hata ikifanyaje, ukifanya kitu chochote, Mungu usifikiri kwamba Mungu amekusahau, hapana. Bali Mungu Anakukumbuka. Bwana asifiwe sana. Tunakumbuka watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao Mungu alibariki. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa na shida, Mungu aligombana na hiyo shida sana. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia kama vile Ana, tunakumbuka Ana alihangaika kipindi gani? Tunakumbuka kipindi Ana ambaye alihangaika, alichekwa, akafanya nini? Akaitwa na majina. Lakini sasa kwa sababu muda ulikuwa hujafika, Mungu si kusema kwamba Mungu alikuwa amemwacha, hapana. Mungu hakumwacha, bali Mungu alikuwa anampenda. Na Mungu alikuwa anasubiri kwamba ili yale mambo watu wote wajue kwamba mimi ndo Mungu. Bwana asifiwe sana. Na mimi bado nasema na wewe, unawezekana uko hapa, unawezekana ukiwa na shida fulani, unawezekana ukiwa na tatizo fulani, lakini kwa umekata tamaa hadi ukajiuliza kusema kwamba kwa nini mimi niko hapa duniani? Kwa nini mimi sifanyi hivi? Kwa nini mimi sifanikishi? Kwa nini kila kitu ninachogusa ni nini mkoshi? Kwa nini nakuwa hivyo? Hapana, bali sio hivyo, bali Mungu anataka tu umsogelee ili Mungu akuonyeshe kwamba Mungu hajakusahau, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Yawezekana wewe uko hapa, au yawezekana labda wewe unanisikia, umekata tamaa, imefika sehemu unajiuliza kwamba unasema mimi naona dunia imenilemea, naona mimi kila kitu ninachogusa ni kama vile mkoshi, omwe nijiue. Acha nikwambie, leo nimekuja na neno la kusema kwamba Mungu hajakuacha, bali Mungu yuko pamoja na wewe. Kilio chako Mungu anakisikia, shida zako Mungu anazisikia. Anachosubiri tu, anasubiri ile shida ili ajionyeshe kama ni shida, kama ni mimi ndiye Mungu. Wale watu ambao walikuwa wanakucheka, iko siku ambao Mungu atakuinua, kile kicheko chao, kila kicheko chao ambayo itakuwa ni furaha kwako. Sema amen. Kumbuka alimwahidi Ibrahim, kumbuka kipindi ambacho alimwahidi Ibrahim, akasema kwamba sitakuacha. Bwana sifiwe sana. Ni watu wengi ambao walitendea kazi. Kumbuka kipindi cha Nuhu, kwa sababu Nuhu alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nuhu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu hakusema kwamba sitakuacha. Akasema na mimi nitakuonyesha kama mimi ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wewe uko hapa, acha kukata tamaa, acha kukata tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hawezi kukusahau, Mungu hawezi kukuacha. Acha anapotaka tu, anasubiri saa na saa ikifika ili watu ajidhihirikishe. Hawezi kuona Mungu, hawezi kuona Mungu mtumishi wake anahangaika, hawezi kuona mtu wake anahangaika. Hapana, hawezi. Hawezi. Anachosubiri tu, anasubiri saa itimie ili ajionyeshe kwamba yeye mimi ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Acha tusome tena. Tuangalie ni watu ambao Mungu aliwaahidi. Mungu akamwahidi Sara. Kila siku yote Sara alikuwa anaenda akiwa na madhabahu, anaenda anaenda anaenda, Mungu mbona hivi, Mungu mbona hivi? Lakini hakuna hata siku moja ambaye alikuja kwamba aseme Mungu vibaya, bali tu asema kwamba mapenzi yake afanye nini? Yatimike. Bwana asifiwe sana. Akakata tamaa, hakukata tamaa, hakurudi nyuma. Sasa kwa nini wewe umekata tamaa? Kwa nini wewe umekata tamaa? Unajua ni kwa nini uko hapa? Kwa nini wengine walikufa? Kwa nini wengine wamehangaika? Kwa nini wengine kule kwa Afrika wanahangaika? Kwa nini wewe uko hapa? Ni kitu gani ambacho umechukua kwa Mungu? Kwa nini usimshukuru Mungu kwa kile ambacho Mungu amekupatia? Shukuru Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe. Hivyo vitu tunavyoona kwa siku ya leo ni vitu vichache tu, ni vitu vidogo. Kuna vitu vingine, kuna mizigo mkubwa ambayo Mungu anaweza kasevu, lakini anachosubiri tu, anaangalia kwamba wewe uwe nani. Angalia kwanza yule mtu kwanza yuko sehemu gani. Bwana asifiwe sana. Usijali na maneno, usijali na kusemwa, usijali kutekenywa, usijali kufanya nini. Wewe tu mtegemee Mungu, simama imara, umuombe Mungu, shida zako usimuonyeshe mwanadamu, bali mwambie Mungu, hayo tunayaona na Mungu najua ataenda kubariki. Amen. Acha tuende kusoma katika kitabu cha, tusome Zaburi 8 mstari wa 4.
Tunasoma Zaburi ya Daudi 8 yake na mstari wa 4. Inasema hivi. Tunasoma Zaburi ya 8 mstari wa 4. Mtu ni kitu gani hata ukumbuke?
Subiri kwanza kidogo, subiri kidogo.
Hata
Mtu ni kitu gani? Sikia, mtu ni kitu gani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mtu ni kitu gani? Wewe ni nani? Jifikirie kwanza, yani wewe ni nani? Wewe ni nani? Endelea.
tunaendelea. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? 5.
Fanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemuvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu ni mtu ni kitu gani mbele ya Mungu? Mtu ni kitu gani? Mungu ana kila kitu chochote. Mungu anaweza kufanya kile anachotaka. Wewe ni kitu gani? Kwa nini unakuja? Kwa nini unaona unafika sehemu unaona kwamba mimi tu ni mimi tu? Wewe ni kitu gani? Leo Mungu akitaka kwamba uishi unaishi. Leo akitaka utoke unatoka. Sasa wewe mtu, wewe mwanadamu ambao hapa, wewe ambao tuko naongea na wewe, wewe ambao tunaangalia, wewe ni mtu gani? Wewe ni kitu gani kwa Mungu? Wewe ni kitu gani kwa Mungu? Ni kitu gani? Ni kitu gani wewe kwa Mungu? Ni kitu gani? Kwa ajili ya matendo mazuri, kwa ajili ya matendo mazuri. Angalia jinsi ambao Mungu aliona akasema kwamba hii familia ya Noa sitaweza kuiangamiza kwa sababu hii ni watumishi wangu, hii nyumba najua wamenitumikia, sitaweza, ni lazima nitafanya nini? Nitamsolve. Bwana asifiwe sana. Mwalimu, Noa alimaliza miaka mingapi akiwa kwenye ndani ya safina?
Alimaliza muda mrefu sana,
Ukiangalia kama vile miaka mingapi?
ni miaka 2000.
Bwana asifiwe sana. Miaka 2000 yuko kwenye safina, tuseme kama uko kwenye gari, mule mwenye gari, labda kwenye mule mwenye trailer kuna kila kitu, kuna minyama, kuna ndege, kuna watu, kuna nini, labda hata kujisaidia kulikuwa ni humo humo, yani kila kitu chochote kiko humo. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akaona kwamba lazima huyu mtu atafanya nini? Nitambariki. Bwana asifiwe sana. Alivumilia Noa akakaa pale kwa sababu aliona matendo yake. Sasa wewe ambao uko hapa ni matendo gani ambayo unasema kwamba umuonyeshe Mungu? Ukiwa mtakatifu, ukiwa mtakatifu, kwa sababu wale Mungu ana watu wake. Kuna wale najua Mungu wote sasa watuumba kwa sura yake. Bwana asifiwe sana. Lakini neno la Mungu kwa wale ambao walikubali, kwa wale ambao walikubali wakanyenyekea, wakampokea Mungu, aliwafanya nini?
Amewafanya kuwa wana wake.
Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao walikubali wakanyenyekea, wakatii mambo yake, wakatii kila kitu chochote. Kwa sababu Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi. Sisi sote tuko sawa. Lakini kuna wale special wale ambao walimpokea Mungu, ambao wewe ambao uko hapa, ambao ulimpokea Mungu, ndio maana unaacha kazi zako huko hapa. Kwa sababu wewe ukiwa na shida, ukimlilia Mungu, Mungu hawezi kuacha kamwe. Kwa wale ambao walikubali, kwa wale ambao walikubali wakamtii Mungu, wakampokea Mungu, aliwafanya kwa mfano wake. Bwana asifiwe sana. Na wewe kwa siku ya leo ninayo habari, ninayo taarifa nzuri ya kusema kwamba Mungu hajakuacha, bali Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Upitie kwenye shida zozote, uende kwa mganga, watakwambia tumekupatia wiki moja, tumekupatia mwezi mmoja utakufa. Hautakufa bali utaishi. Sema amen. Usemwe, uhangaike, uende huku na huku, ufanye nini? Wewe tu, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha. Hakuna mtu ambaye alimtumikia Mungu ili Mungu amwachie hivyo hivyo. Never. Haitawezekana. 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 Siku zitapita, utapondekana, utafanya nini, watakuita majina mengine, lakini siku ikifika lazima Mungu atajidhihirisha. Hatakubali kwamba shetani, hatakubali kwamba ukae, yani shetani akudhalilishe. Haitawezekana, never, haitawezekana. Kwa sababu Mungu anajua uchungu wake, anajua hata kubali vitu vyake vije haribike ovyo ovyo. Acha nikwambie mtumishi wa Mungu, wakwambie wafanye nini, wakuite majina mengine, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Siku moja Mungu atakuinua na kila mtu atajua kwamba huyu mtu alikuwa mtumishi wangu. Wewe mwimbaji uko hapo, fanya kazi za Mungu, Mungu hajakuacha. Hizo shida ambazo unaona, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha, bado Mungu anakupenda. Acha kujichanganya tu. Acha kujichanganya tu. Unaona Simba anaweza akazaa vitoto, akaviweka pale, anaviweka pale tu, vinaenda anatembea. Usifikiri kwamba amekiacha, kinaenda kitazunguka zunguka tu, anakuwa anaenda sehemu, angalie kwanza yule mtoto na atamgusa. Jidanganye sasa, umguse, utalauliwa, utalauliwa. Na ndivyo hata Mungu alivyo. Mungu hawezi kubali mtumishi wake, hakubali mtu wake hangaika pana, bali anakaa sehemu, angalia kinachoendelea. Sasa wewe ambao kwa siku ya leo, wewe ambao kwa siku ya leo, niko na ujumbe wa kusema kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. Hivi unavyoona ni vitu vidogo sana. Hizo shida unazoona ni vitu vidogo sana. Usione kwamba wewe ni nani, kwamba wewe sio tajiri, sio nini, mali zote ni za kwake. Bwana siwe sana. Anachotaka ni kubali uwe mtu wake. Na kuna kipindi watu wengine hata baraka tunazinyima sisi wenyewe. Mungu anakubariki, lakini katika macho umekuwa nacho huoni kama kuna thamani nacho. Bwana siwe sana. Na ndio maana kuna kipindi anakuacha kwanza, ona kwanza huyu mtu kwanza anaendelea aje kwanza, muone huyu mtu yuko aje. Lakini kuna anafika sehemu sema a njoo. Rudi. Noa, Mungu akamwambia Noa, Nuhu, ambia watu wako, ambia familia zako zote, ukianza kutengeneza safina, uanze kutengeneza safina. Waliomsikia walimsikia, na waliokataa walikataa. Acha tusije tukasema vitu vingine, acha kwanza tusikie kwanza maneno ya Mungu. Soma Mwanzo 8 kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 22. Tusikie jinsi ambavyo Mungu.
Tunasoma Mwanzo sura 8 mstari wa kwanza hadi 22. Neno linasema hivi: Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwemo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. 2. Chemchemi za vilindi zikafungwa pia na madirisha ya mbinguni, mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa. 3. Maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho wa siku 150 maji yakapunguka. Mwezi wa saba, siku ya 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima Ararati, 5. Maji yakapunguka punguka hata mwezi wa 10 wa mwezi huo wa 10, siku ya kwanza ya mwezi, vilele vya milima vikaonekana. Ikawa baada ya siku 40, Nuhu alipofungua dirisha ya safina alilolifanya, akatoa kunguru, naye akatoka akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa aone kwamba maji yamepungua usoni pa nchi, bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake. Akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono akamtwaa akamuingiza mule safinani. 10. Akangoja na siku ya saba tena, kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama, alikuwa na jani mbichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. 12. Akangoja na siku ya saba tena, akamtoa yule njiwa, naye asimrudi tena kamwe. 13. Ikawa mwaka wa 601, mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi, maji yalikauka juu ya nchi. Nuhu akaondoa kifuniko cha safina, naye akaona, na tazama, uso wa nchi umekauka. Na mwezi wa pili, siku ya 27 ya mwezi, nchi ilikuwa kavu. 15. Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika